BUKINAFASO, Mali na Niger zimetangaza rasmi siku ya Jumapili hii Januari 28 kujiondoa mara moja kwenye Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS, tangazo ambalo limetangazwa kwenye vituo vya televisheni vya umma vya nchi hizo tatu. Taarifa ya pamoja kwa vyombo vya habari imesainiwa na Assimi Goita wa Mali, Ibrahim Traore wa BUKINAFASO na Abdourahamane Tiani wa Niger. Mojawapo ya sababu za kujiondoa ECOWAS ni ukosefu wa uungwaji mkono katika mapambano dhidi ya ugaidi na kuwekewa vikwazo vya kiuchumi kwa nchi hizo. Naungana na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Hamduni Maliseli pengine kuzungumzia undani wa taarifa hii. Shinikizo la nchi hizi tatu kujiondoa ndani ya ECOWAS ni nini?
Moja pengine ni kukosekana kwa usahihi wa mwelekeo wa pamoja katika malengo ya mataifa haya katika ECOWAS. Baadhi ya wanachama wa ECOWAS wamekuwa na mtazamo tofauti juu ya malengo ya kiuchumi na kisiasa na dhidi ya usalama na ukoloni katika Afrika ambao umekuwa ukiendeshwa zaidi na mataifa yaliyotawala maeneo hayo mapema, haswa Ufaransa. Uungwaji mkono wa tawala zilizokuwepo na utawala wa Paris ambao kwa bahati mbaya umeondolewa au bahati nzuri umeondolewa ni miongoni mwa sababu zinazoharibu uhusiano baina ya Paris na nchi hizi za Mali, Niger pamoja na Guinea. Lakini pia inavyoonekana viongozi wa ECOWAS wanaendelea kuunga mkono tawala zilizokuwepo ambazo wananchi wa Mali au wananchi wa maeneo wa nchi hizo tatu wanaamini kwamba zilikuwa zimegubikwa na fikra za ukoloni na kuendelea kuwanyonya na kuwanyanyasa wananchi wa mataifa yao. Kwa hiyo kitendo hichi kinatosha na kimekuwa sababu kubwa ya mataifa haya kujitenga na umoja wa nchi, umoja wa nini wa kiuchumi wa nchi zilizoko magharibi mwa Afrika na kadhalika. Hilo ni moja. La pili ni mwelekeo mpya wa siasa za Afrika. Hili silishangai, si kwa Niger, Mali na Guinea tu, lakini tutaiona Chad hapo baadaye kidogo na tutaona mataifa mengine yakifuata mkondo ule ule, kwa sababu hayaoni faida, na kwa kweli faida haionekani ya urafiki wa muda mrefu na ushirikiano usio na ukomo baina ya baadhi ya mataifa ya Afrika na mataifa ya Ulaya. Sera za ukoloni, unyonyaji, udharau na vitu vingine, kutokuwajali wa Afrika wa maeneo hayo na kadhalika, kunatosha kabisa kuwafanya baadhi ya watu katika baadhi ya mataifa ya Afrika kuondosha uungwaji mkono na mahusiano baina yao na mataifa hayo, na chombo chochote cha kikanda au cha kibara ambacho kinaunga mkono au kinaendelea kuunga mkono baadhi ya juhudi za mataifa hayo ambayo yanapigana na haya mataifa vile vile kinaachwa mara moja. Ndio sababu kubwa ya Guinea pamoja na Mali kujitoa katika umoja huu wa kiuchumi na kujihami vile vile kwa nchi za Afrika Magharibi.
Kwani Hamduni Maliseli, suluhu ilikuwa ni kujiondoa tu?
Inaweza kuwa ni suluhu ya mwanzo. Suluhu ya mwanzo ilikuwa ni kuondosha baadhi ya mahusiano na ushirikiano kati ya mataifa hayo ya Chad, Niger na Guinea na serikali ya Ufaransa na kuwalazimisha wale gendarmerie waondoke katika mataifa hayo yao. Ilikuwa ni hatua ya kwanza. Mapinduzi yaliyotokea katika maeneo haya ni mapinduzi ya kimkakati zaidi pengine kuliko mapinduzi ya kawaida ya kuondoa watawala wasiofaa. Hilo jambo la pili. Lakini jambo la tatu ni kujitafutia ukombozi wa kiuchumi na kisiasa na kujiweka huru zaidi kutokana na matakwa ya mataifa ya Ulaya na Ulaya Magharibi kuelekea mataifa ya Afrika yaliyotawaliwa na mataifa hayo ambayo sasa wanajikomboa kwayo. Nne ni uhuru. Yaani mataifa yanataka uhuru. Kwa uhuru wa bendera kutosha, bado kumeonekana kuna kasoro kubwa kwamba kuna uhuru wa bendera, kuna uhuru wa watu kujitawala, kuna uhuru wa watu kujiamulia mambo yao, kuna uhuru wa watu kuhukumu njia zao za uchumi, na kuna uhuru wa kuamua ni nani tushirikiane naye kwa nini, kwa sababu gani, na nani tushirikiane naye kwa sababu gani, na kadhalika na kadhalika. Hawataki kuamuliwa tena, si tu na mataifa yenyewe yale yalikuwa yakiwatawala, bali pia hata baadhi ya vyombo vya kimataifa ambavyo vimekuwa vikilazimisha mahusiano yasiyokuwa ya lazima, hata kama ni mahusiano yanayoleta hasara kwa upande mmoja.
Pengine hasara na faida za kujiondoa ndani ya ECOWAS.
Inawapa nafasi ya kujiunga na vyombo vingine vya kikanda, hata kuunda vyombo vingine ambavyo wanakubaliana navyo. Inawezekana sana kujitoa katika ECOWAS kumaanisha kwamba watabaki Hivyo hivyo wanaweza kutengeneza ukanda mwingine wa ukanda wa Sahel na wakaweza kumudu, na wanaweza kujiunga na Afrika ya Kati na wakaweza kumudu. Ni swala tu la maamuzi na kadhalika na kadhalika.
ECOWAS inabaki na pengo la aina gani baada ya hizi nchi tatu kujiondoa katika umoja huo?
Inabaki na pengo la rasilimali za chuma ya Mali, inabaki na pengo za rasilimali ya mafuta na baadhi ya madini mengine yasiyopatikana maeneo mengine duniani. Inabaki na hasara ya kupungukiwa na wanachama waliokuwa wanaifanya kuwa jeuri zaidi. Upana wa kijiografia wa eneo hilo la kikanda, wa chombo cha kikanda, nao unapungua na ushawishi wake unazidi kupungua, na nguvu ya soko la ECOWAS inapungua zaidi, kwa sababu uwezo wa kuuza na kununua kwa eneo hilo kutategemea maeneo mengine, nchi zingine zilizobaki, bila kuwepo kwa Chad, Mali na Niger. Yaani baada ya kuongoza Guinea, Mali na Niger.
Pengine kwa Waafrika ambao walikuwa wanafuatilia sakata hili, wanaweza kubaki na nini katika vichwa vyao, Hamduni Maliseli?
Wanabaki na fikra za ukombozi, kwamba njia ya ukombozi ingalipo na jitihada za Afrika kujikomboa bado zinaendelea, kwamba kuna njia nyingine kumbe zinaweza kusaidia Afrika kujikomboa zaidi bila kujali kwamba ameachana na nani anakwenda na nani. Na hilo ni jambo la msingi, na actually ni ukombozi wa kweli, kwa sababu au wamegundua kwamba nguvu ya uchumi wa Afrika haitegemei Ulaya wanataka nini, wala haitegemei Ulaya kununua au kuto kununua. Bidhaa walizonazo watu wa Mali, Nigeria na wengine zinaonekana ni kubwa, kwa sababu wana chuma, wana madini mengine mengi ambayo yanatosha, hata mafuta ambayo yanatosha kuendesha chumi zao na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri kwamba sasa wako tayari, Afrika iko tayari.
Mtazamaji wa VOT Media, huyo ni Hamduni Maliseli, mchambuzi wa masuala ya kisiasa na masuala ya kidiplomasia zaidi. Na hii alikuwa akizungumzia kuhusiana na swala la Burkina Faso, Mali pamoja na Niger kujiondoa ndani ya ECOWAS. Je, nini maoni yako kufuatia sakata hili? Jina langu ni Latifa Leonard Kita na hii ni News Updates. Asante, usiache kutufuatilia.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabara.